Na dua maalum ya kumwombea Mheshimiwa Rais. Makofi tafadhali.
Korogwe oye! Korogwe safi! Tanga oye! Mama Samia oye! Assalamu alaikum. Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Tanzania na Sheikh Mkuu wetu Daktari Abubakar Zubeir bin Ali, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho ndicho kimeshika dola. Tunaringa hapa mbele kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimeshika dola. Siyekuwa Chama cha Mapinduzi nisingekuwa mkuu wa wilaya mbele ya hadhara hii leo hii. Nimealika watu kwa ajili ya iftari hii. Kwa hiyo tunatambua uwepo wako Comrade Suleiman Mzee, ana jina lake kule Zanzibar, lakini Wabara tunamtambua kama Mzee Suleiman Mzee. Lakini pia nitambua uwepo wa Shehe wa mkoa wa Tanga, babangu Sheikh Ali Juma. Nashukuru sana, mmetuheshimisha sana kwa kuweza kufika kwenye iftar yetu, lakini pia dua maalum ya kumfanyia Mheshimiwa Rais. Shehe wa wilaya Sheikh Ali, waandishi wa habari wamenizuia hapa, naomba nione wazee wangu. Lakini Shehe wa wilaya ya Kisarawe Sheikh Ramadhani, nimefurahi mno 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 kwa kuweza kufika, lakini naona shehe wangu kutoka kata ya Kibuta Kisarawe pia ameweza kufika. Lakini viongozi wa BAKWATA Taifa mlioko hapa, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tumetambua uongozi kutoka ngazi ya mkoa, lakini ngazi ya wilaya mlioko hapa, nimefurahi sana. Katibu wangu uko hapa wa Korogwe vijijini, lakini Korogwe mji pia uko hapa. Tunao wenye viti wa UWT, tunao makatibu wa UWT, wakina mama oye! Wakina mama vigelegele vya kutosha namna hiyo. Wakina mama tunaringa safari hii kwa sababu huko juu tunaye mwanamama shupavu. Lakini nitambua uwepo pia waheshimiwa wabunge wako bungeni, lakini walisema tuko nao pamoja, wanatimiza majukumu yao ya kibunge. Lakini pia nitambua uwepo wa viongozi wetu wenye viti wa halmashauri zetu zote mbili mlioko hapa, kamati yetu ya ulinzi na usalama ya wilaya, kwa heshima kubwa viongozi wetu wa kamati ya amani wilaya, viongozi wa dini zote za Kikristo na Waislamu, wakuu wa taasisi za umma na binafsi mlioko hapa. Nimemwona CEO wa Sisalana, nimefurahi sana. Lakini nimeona Wachina wenzetu kutoka Sinohydro wanatekeleza mradi mkubwa kabisa wa umeme pale Hale, wakaona nao wajumuike kwenye iftar hii. Lakini hakimu wetu wa wilaya naye yupo hapa, baraza la wafanyabiashara wilaya yetu ya Korogwe, wadau mbalimbali wa maendeleo, viongozi wa chama cha bajaji Korogwe mlioko hapa, wananchi mbalimbali wa Korogwe, ndugu zetu waandishi wa habari, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, Mheshimiwa Mufti Mkuu na wanakorogwe wenzangu, wanatanga wenzangu, nitumie fursa hii kiukweli kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya, uzima na uhai na uwezo wa kukutana jioni ya leo kwenye iftar hii na dua maalum ya kumwombea Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Nasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nadhani wote ni mashahidi, miaka kama miwili tulipitia kipindi kigumu sana. Pengine ilikuwa ni rahisi kiongozi kusimama hapa nasema kusema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa tabia tu kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kwa miaka miwili iliyopita tuliona watu wengi wakipoteza maisha pasi sisi kutarajia. Kwa hivyo, kwa mfano kama leo tumeweza kujaliwa uhai na Mwenyezi Mungu akatukirimu neema hiyo ya kuiona siku ya leo, ndugu zangu, hatuna budi zaidi ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini pili, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana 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 kwa dhati na kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Tanzania, baba yangu Sheikh Mkuu Dr. Abubakar Zubeir bin Ali. Naomba tumpigie makofi mengi sana.
Takbir! Tulipokuwa tunapanga kufanya iftar ndani ya wilaya ya Korogwe, kwa sababu mimi pia ilikuwa ni fursa kama mkuu wa wilaya mpya ndani ya wilaya ya Korogwe kujuana na jamii ya Wanakorogwe. Tulivyokuwa tunapanga mikakati na kamati yetu ya usalama na viongozi wenzangu, katibu tawala na maafisa tarafa, tulipanga tutembee kwenye tarafa zote, lakini tukashauriana tukasema mwisho wa siku tufanye iftar moja hapa Korogwe mjini. Lakini tukasema iftar hii haitakamilika kama mwanakorogwe namba moja mzee wetu Daktari Abubakar Zubeir bin Ali hatoshiriki. Hii iftari, ndugu zangu, kama mlikuwa mfahamu, ilikuwa ifanyike wiki iliyopita, lakini niliponyanyua simu kumpigia baba yangu akapokea, akasema mimi leo hii nasafiri, naomba sana tuhairishe tupeleke wiki inayofuata. Na mimi kwa heshima kubwa ya kiongozi huyu mwenye sura ya kitaifa, Korogwe mna bahati sana, mna sura nembo ya kitaifa. Nikasema basi mipango yote inabadilika, jambo hili halitakuwa jambo bila mufti mkuu ambaye anatokana na Korogwe mkoa wetu wa Tanga. Lakini haikuwa rahisi. Yeye mwenyewe shahidi, jana nilikuwa naongea na mdogo kakaangu Malik, aliniambia unajua mufti amechanganya, hakujua, alisikia tarehe 18 akajua tarehe 28 anarudi Jumatano. Nikasema sasa itakuwaje? Mimi moyo wangu unasema hili jambo sitaki kulifanya mwenyewe, na nisingependa Mheshimiwa Mufti atume uwakilishi. Ningefurahi mwenyewe aweze kushiriki kwenye hili jambo, kwa sababu tunakwenda kumwombea dua Mheshimiwa Rais na ni jambo zito kweli kweli. Tukahairisha tena kwa mara ya pili mpaka leo. Mheshimiwa Mufti, umetoka safari, umeingia Dar es Salaam saa 12 alfajiri, hukuchoka, ukasema uanze safari kufika. Lakini kabla safari haijaanza unanipigia simu saa 8 kwamba kuna hitilafu imetokea, hujui kama utaweza kufika. Mimi nikasema mambo yakiwa magumu namgeukia Mungu. Sasa Mungu, hili jambo mwenyewe sijui, lakini tulianza wote, Mungu tulimalize wote. Shehe Mufti mkuu lazima afike hapa tuwe naye. Alhamdulillah, Mungu mkubwa. Nafika saa 12 Malika ananiambia tumeingia kiongozi na tutashiriki. Lakini pale Mheshimiwa Mufti ananiambia dua zako wewe ni nzito sana, maanake ilikuwa jambo lako lilikuwa gumu. Kwa hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu wepesi huu aliokupa wewe kufika hapa ndio wepesi atupatie tuweze kutekeleza majukumu yetu ndani ya wilaya yetu ya Korogwe. Amin. Muda sio rafiki sana, lakini leo hii ndugu zangu, jambo kubwa lilotuleta hapa ni kumwombea Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni mama yetu, kiongozi wetu, anafanya kazi kubwa nzito kwa ajili ya kulisukuma taifa letu kusonga mbele. Na amesema mara nyingi tumuombee, na sisi tukaona tutumie kipindi hiki kumwombea dua Mheshimiwa Rais. Lakini pamoja na kuomba dua, kuna zawadi tumeziandaa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ambazo atazitoa kwa makundi mbalimbali ndani ya wilaya ya Korogwe. Mheshimiwa Rais ataenda kugusa watu sio chini ya 500 kutoka makundi mbalimbali ya wajane, watoto, wazee. Na nitakuomba sana Mheshimiwa Mufti, baada ya kuongea na hadhara hii, kwa pamoja tugawe kwa uchache, lakini kesho sisi tutaingia mtaani, tutaenda Bungu, kote huko kuwakabidhi wananchi wa Korogwe zawadi zilizotoka kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa sababu imekuwa ni mara yangu ya kwanza kuweza kuongea nanyi wana Korogwe kwa namna hii, nitumie fursa hii kuwaomba sana ushirikiano wenu. Naomba sana ushirikiano wenu. Nilivyokabidhiwa ofisi mwezi wa pili, nilisema hizi kazi bwana hazina mjuaji, na ukijifanya mjuaji ndio utakuwa ni mwanzo wa kuharibu. Kwa Kwa hiyo nimefika hapa nikiwaahidi wepesi kwenda kujifunza, lakini milango itakuwa wazi daima. Na mimi kiukweli ningependa kuiona Korogwe inakaa kwenye ile nafasi yake ambayo lazima ikae kitaifa ndani ya nchi yetu. Kuna mambo mengi ya Korogwe mazuri ambayo lazima tuyafanye ili uchumi wa Korogwe upande, uchumi wa mkoa wa Tanga upande, na hatimaye uchumi wa nchi yetu upande. Leo hii kwa mfano, Mheshimiwa Mufti, nilikuwa na watu wa bandari wamefika pale, tumesuka mipango, lakini nikaambia sisi hapa kuna eneo letu tunaweza tukalifanya bandari kavu. Sasa Mheshimiwa Rais ameshajipambanua, ni rais wa mikakati, ni rais anayetaka kuona Tanzania inasomeka kimataifa, na hatuwezi kuzungumza kusomeka kimataifa kama hatuna uwezo wa kuzalisha na kuuza bidhaa zetu nje ya nchi. Sasa wale bandari wamefika wakasema mazao yanauzwa sana pale kwenye bandari ni mkonge. Na mimi nikamwambia basi tuanze mchakato. Na juzi nilikuwa na waheshimiwa wenyeviti wa halmashauri zetu zote mbili, tulikuwa na baraza letu la biashara, tumeongea. Tukasema Korogwe hapa lazima ndio hiyo logistics center, tutengeneze kitu cha namna hiyo. Lakini tuuishe ule mpango wa kuwa na bandari kavu Korogwe, kilomita 100 kutoka bandari ile kuu ya Tanga. Sasa ndugu zangu, hiyo ndio mipango ambayo lazima tuifanye ili kuwasaidia wanakorogwe watembee kifua mbele, wajue fursa zipo na viongozi tuko serious katika kuzitambua hizo fursa na kuziibua na kuzifanyia kazi. Uchumi wa Korogwe leo usifanani na uchumi wa Korogwe wa siku ambazo zinafika. Na uzuri Korogwe mna historia nzuri. Kupitia zao hili hili la katani mlikuwa mnaleta watu kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania, wenyewe wanaita cosmopolitan. Watu wa dini mbalimbali walifika hapa, watu makabila mbalimbali walifika hapa. Na mimi niseme hata wazee babu zangu walitoka Ruvuma, Mbinga kuja kufanya kazi Tanga kwenye mashamba ya katani. Kwa hiyo mna eneo lenye historia nzuri. Sisi kazi yetu kama viongozi ni kuona jinsi gani tunaweza tukashirikiana kuuisha yale mema ili tuweze kufikia azma ya Mheshimiwa Rais. Sasa hapo hiyo wanasema vijana wenzangu ilikuwa ni bashra.